Ila uzuri wangu nilikuwa na vimilioni vyangu kadhaa nimevipigilia hivyo, sijavichange na
Sawa sawa. Kweli.
Sasa chimbo la kubalarua nani laba unafahamu mchezo
Raba umeichana nini? Ah, kweli.
Afu laba hiyo haivuliwi hiyo.
Muda wote.
Nikilala na dundo langu.
Ah, kweli.
Mpaka mguu unaiva ndani kwa ndani huko.
Eh bwana.
Mimi ninalo. Niliache ulinzi wangu mle.
Nakubali.
Simtania hata siku moja.
Kweli.
Basi kageuka. Sasa sikukaa sana sana eti nikae hapa sana sana.
Bongo.
Mimi niliwazaliwaza pale nini? Ah, huyu mzungu si unajua tena mtoto wa kibongo.
Ah.
Ah, mama umerudi sijui nini na nini. Vihela vyangu sasa nikaanza kuvitumia mwanangu.
Unaona hiyo da neema hiyo.
Kumbe wajui mimi nimerudi na vijela mbuzi tu nimepigilia, wajui.
Kweli. Kweli.
Sijawapa background ilionikuta.
Yeah.
Nikasema
Na kurudi kwa sababu ya zile kashikashi au?
Eh.
Okay.
Nikasema ngoja nirudi ili kusudi nianze tena kwa mara ya pili huko. Sababu nilikuwa nikikumbuka kwamba nilikuwa na mabraza zangu ambao wanasafiri mara pa wanasafiri mara kwa mara, walikuwa wanarudishwa kama mara 6 mara 7 mara 4. Sembuse mimi mara moja tu picha linaanza ndo niogope.
Kweli.
Yaani hapo ndo kama wamenitia zuguyugu yani. Ah! Nirudi. Nikirudi nimevorudi tu hapa nini? Masela nakaa nao kama hivi tunakata mambo yetu nini?
Maskani nini?
Mambo yetu nini wakatisha pale nini? Nikitumia pale 20,000 elfu ngapi naonekana mimi bosi.
Kweli.
Masela wanakata nini wanafurahi nini. Lakini nikasema nauli yangu lazima niibakishe.
Kwamba lazima nirudi tena.
Mimi nataka niondoke hapa sasa hivi. Bongo bongo yenyewe ndo kama hivi. Ah, wewe sky hapa.
Sielewi. Sawa kweli.
Poa, skali wangu. Nilikuwa nzuguyugu, nilikuwa na hasira. Nishayaonja tena maisha ya kule nini. Ingawa nimekutana na pilika pilika. Kule ndo kutamu.
Kweli.
Tofauti na mpaka kwetu nini.
Kweli.
Ingawa hapa tuko free nini.
Yeah.
Hakuna ile purukushani nyingi nyingi. Sasa kule we South Africa ujue bwana watu wana spend vizuri tu. Sasa kama mitego ikikaa fresh.
Channel.
Channel zikikaa fresh. Urudi. Wewe kurudi kwako wewe ni mara moja tunakuja kusalimia unageuka. Ukae hata siku 3 4. Kusalimia unageuka. Tofauti na hapa kwetu kibongo bongo.
Kweli.
Hapa kibongo bongo. Wewe ukiona visenti kidogo unaweza ukaletewa complain ili kusudi wanakujua, yani wanakuona kama wewe ndo ushamiliki milioni 800, bilioni. Kumbe una hela mbuzi tu. Sasa imezidi na milioni zako 20, 15.
Lakini
wanaona ah, huu mwamba naye.
Kweli.
Takufukuzia kichizi kila siku. Bwana mimi nijichenge hapa. Nikaseti mambo yangu yakienda fresh, tunajua kwanza kule na wadhamini kibao wanangu kama wale. Huyu bwana wataniseti fresh, sema ile basi tu bahati mbaya imetokea ile pale.
Yeah.
Huyu bwana najua Mwenyezi Mungu hawezi akakupa mavumba ile direct moja kwa moja, lazima kwanza akupe ile changamoto fulani. Unaona?
Yeah.
Uwezo ukapata hivi hivi ghafla binivutu eti akugaie Mwenyezi Mungu milioni 800 chukua hiyo katumie.
hizo,
Bila changamoto.
Sio kweli.
Sio kweli. Hakuna mtu wa namna hiyo. Kuna changamoto zake. Au sio? Mpaka wewe unakuwa uko fresh. Ushakutana na mambo chungu mzima.
Basi mimi nikabwaga. Mara pili tena, kwa mara pili, kwa mara nyingine tena mimi nikaona asa wadogo zangu kama wawili hivi wakaomba kampani.
Na wao wakataka kutoka.
Wewe hatukuache sasa hivi huyu. Mwanetu hatukuache, nikamwambia oh, amuniache. Twendeni. Zichangeni hapa mkiwa fresh nini shtueni nini.
Sawa sawa.
Tuchomoke hapa. Mimi nakupitisheni guruba moja simple kinyama. Sio leo guruba lenu mlizoea Mtwara. Wapi huko? Mimi nakupitisheni huko Ruvuma huko. Na bonge la boda langu moja hatari sana hiyo. Tena kule unaenda Kibosi, unaenda unakula samaki nini?
Kweli.
Au sio bwana? Samaki ugali wa muogo.
Kweli.
Sio kule Mtwara kule. Zichangeni hapo. Watoto wameibaiba hao. Mmoja akamuibia babake mzazi. Lakini huyo namzungumzia Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Shafariki kwa kuitwa mkombozi.
Alifariki akiwa kule South Africa au ni hapa hapa Bongo?
Kafa hapa hapa.
Ah, okay. Sawa sawa.
Tena mimi kafa hapa, mimi nipo kule. Niliondoka naye sasa. Aso ndo nimemwacha njiani.
Okay.
Masela wamempukutisha.
Du, ilikuwaje?
Afadhali kama wao umempukutisha yeye si dogo. Dogo lasi tu. Alikuwa dogo lasi fulani hivi. Ila alikuwa na hasira za kutafuta maisha. Afu babake alikuwa na uwezo fulani hivi.
Okay.
Babake alikuwa engineer mmoja mkubwa sana. Afu yeye ndo first born kwake.
Okay.
Hela zile kwa hiyo alikuwa anazichezea. Babake si anamwamini. Anampa vipengele kibao, kafuatilia hela hizi, kafuatilia hela hizi, peleka hivi, peleka hivi.
Kwa hata hiyo safari alichukua hela kwa vitu
Ampiga babake.
Akapata nauli.
Hela kibao tu, sio nauli.
Kwa mkatoka.
Mimi nikamwambia, nikamwelekeza. Hii hela gawa robo yake hii. Nunua mazagazaga fulani hivi, makachakacha haya. Kacha kama hizi. Mashanga shanga. Yanunue hayo. Jipigilie kwenye kibegi. Kule dili. Yaani ukifika kule kama hela yako ndo umeiweka, unaenda kule unabadilisha, unachukua inarudi.
Unabadilisha.
Sio. Pigilie. Fresh dogo nini kanielewa. Nikampeleka siku hiyo Kariakoo, tumeenda ku point point kule, akachukua mazagazaga kama 250,000 hivi. Kumbe brother nania kweli, mimi nataka na mimi nivuke ng'ambo ujue mimi niondoke zangu. Fresh kweli, tukaenda tukajipeki kule. Kaambia mimi mwenyewe sielewi, nauli yangu imepungukiwa, ni kama vipi unanijazia ujue askari wangu.
Kwa hiyo ndo namwambia.
Mimi ndo namwambia. Anambia baridi wewe, mimi nitakupa 51 basi, kama vipi ujazie.
Sawa sawa.
Nikajua udogo shampiga babake ana hela. Na kweli nijazia, alinipa 50,000. Na ile mazagazaga kibegi kile kanikabidhi mimi. Lakini baadaye sasa, baada ya kufika kule katikati hapo, kachenji. Kaambia kibegi nigeni bebe mwenyewe.
Sawa sawa.
Kaambia huku tunakokwenda huku ndo ugaibuni huku juu askari wangu. Huko udugu mara huko. Naweza tukakutana na wanetu tukawa nao sambamba, lakini kama una mavumba wakikuchungulia wewe tena sio mwanao yule.
Sawa sawa. Anakuwa tena adui.
Anakuchenjia huyu. Basi ndo iliyotokea ndo ikawa ndo hivyo hivyo. Baada ya mimi pale tulipokuwepo ile kujichenga kidogo tu, mimi nimeenda nimempata demo nini, nimeingia zangu kati, yeye nikamwacha sehemu, tulikuwa tunakula vitu vyetu nini au vipi? Ndo hapo hapo wale wako wananiogopa mimi. Sasa mimi nilivyoondoka ndo wakatumia nafasi hiyo, Wakambananisha mwanangu. Wakampukutisha kila kitu.
Kweli.
Unajua kupukutisha? Wamechukua kile kibegi. Wakampukutisha mpaka yeye mwenyewe nini. Mixer ile kumvua suruali kukunguta hivi. Hana hata mia.
Na hiyo ilikuwa mpo wapi hapo sasa?
Hapo tupo zetu, kuna sehemu moja inaitwa nani? Hatujafika hata kule ng'ambo kule, hatujavuka. Huko huko Bongo Bongo. Kuna sehemu moja wanapaita Liuli. Yaani Liuli, kutoka hapo Liuli hapo ndio unaingia hapo beach nani? Mbamba Bay. Pale ndo unavuka ndo unaingia kule.
Okay.
Pale pale. Wajinga walivyomfanya kitu mbaya. Afu wale sijui walikuwa watoto sijui Temeke wale. Afu tumewapa kampani. Kwa sababu sisi tulikuwa tuna hela, tuna mistoku yetu. Tumewapa kampani kuhusu misosi nini. Au bwana. Toka Mbinga kule mpaka tunafika hiyo bichi Liuli. Kampani kwetu sisi walikuwa wanatutegemea.
Kweli.
Wamempukutisha. Basi toka hiyo huyo dogo mimi tena huko mbele kwa mbele tena. Shapiga hatua tena mimi shaondoka zangu tena. Nafikia Pretoria pale wanangu bwana, na mizagazaga yangu, na mimi nimenunua mikachakacha kibao kama ya 500,000 na au vipi bwana, nikawa naingia Dambweni town.